Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jana tulisimama katika aya ya 4 ya surati Al-Infitar, idha samaa infatarat, na tulisema kwamba tutaanza moja kwa moja kuanzia aya ya 5 na aya ya 5 ni jawabu ya shuruti zilizotaja hapo juu hizo nne. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Naam. Haya mambo mane tushaelezea vya kutosha. Idha samaa infatarat, mbingu itapochanika. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota na sayari zitakaponi tawanyika tawanyika na putika putika kama shanga zinapoanguka katika uzi wake wa shanga au tasbih. Wa idha albiharu fujirat, na bahari itapowashwa moto, tafjir, itaporipuka. Na kuripuka kwenyewe njia gani? Njia ya sura dadake iliyopita, dadake mkubwa Takwir. Wa idha albiharu sujirat, na Mwenyezi Mungu akaapa na hapo, walbahri almasjur katika Qamar, walbahri almasjur, na hapa na bahari yenye kuwaka moto. Na bahari, naam, ziko bahari oceans kubwa kubwa huko, inapotoka moto ya volcano chini ya ardhi huko, huja moto ukaonaona moto na akajua maji, utaona ajabu. Sasa haya maji si yanazima moto? La, moto huko unabakia vile vile unawaka. Sasa ukiingia katika Google ukafungua moto katika oceans, fire in the oceans, utaona namna gani unavyowaka. Watu walikuwa hawajui, lakini baada ya kuona masatellite na watu kuona katikati za bahari karne za nyuma, nani anaweza kufika huko akaona haya bahari kubwa kubwa. Na hii asili yake ile milipuko ya volcanic eruption inayotokezea chini ya bahari katika ardhi chini. Unajua Mwenyezi Mungu kajalia kuanzia north, kutoka kaskazini kwa juu mpaka kusini chini katika bahari, kajalia kuna mpasuko. Wal ardhi dhati sad', wamesema na ardhi ambayo yenye mipasuko mipasuko kwa ajili ya ukame, sina chana chana ardhi kupasuka pasuka. Hiyo maana iliyofasiriwa sana, lakini maana wataalamu wa Kiislamu waliona kwamba na ardhi yenye mpasuko mmoja, sad'i moja, na sad'i inakuwa yajibu jinsi, inakuwa plural kwa wingi, lakini mpasuko mmoja huu ndio sababu ya kupumua ardhi yetu yote hii, unaiona jeuri yake yote. Mwenyezi Mungu kajalia mpasuko huu wa kupenya penya ile gesi, kishafuru kishafuru tafuru inazidi inapanda ina expand na lava ile ndani ya bahari mpaka inapata kupenya penya isipasuka. Maana yake ukishazuia wewe na mwezi itapasuka, mpasuko mkubwa, na ndio itakuwa mfijari kubwa, na huenda pengine ikawa ndio hiyo labda siku ya kiyama mpasuko kutoka bahari ikawa kila kitu kima. Wallahu a'lam, mambo haya hajatokezea, mwenyewe Mwenyezi Mungu tukujua plani gani kaipangia kwa mwisho wa dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapata kupenya penya ile alau kupunguza ile joto lake la mlipuko mkubwa. Wal ardhi dhati sadh, wamefasiri hiyo maana nyingine, lakini hasa tafsiri rasmi kwamba ni ardhi, ana hapa Mwenyezi Mungu ni ile ardhi ambayo yenyewe yenye kupasuka pasuka kwa ukame, kama hakuna maji mpaka ardhi inachana. Hapa ukizama, na hii ndio hasa mpasuko mkubwa, tafjir, al-infijar, explosion nasema sisi, itapo explode ikageuka moto, kwa sababu sujirat na fujirat ndugu hawa ni ndugu wawili, mpasuko ule kwa ajili ya kuwaka na ukawaka wakawasha moto baadaye. Alafu tukasema nini? Wa idha alqubur bu'thirat. Alqubur bu'thirat ndio ile ile kwenye idha zalzalat al-ardhu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha, idha alqubur bu'thirat fa akhrajat al-ardu athqalaha. Kamilisha mambo haya yalipotokezea, alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Tuichukue maana moja kwa moja baada ya mambo mane haya katika sura hii ya Infitar.
Atajua bina nafsi itajua, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Tutazama mambo kadha hapa. Alimat manake nini? Nafsi manake nini? Ma qaddamat wa akharat manake nini? Hayo yote tutatazama sasa hivi, lakini kabla ya kutizama, ametanguliwa na lake kule kusema nini? Alimat nafsu ma ahdarat, au sivyo? Je, haya mambo mane yaliyotajwa hapa ndio baadaye ndio atajua nafsi itajua yale yaliyotanguliza na yaliyoakhirisha? Ukitaka kujua baada ya idha wa idha wa idha, chukua na 12 za kule, sita za mwanzo takwiri, haina haja kuzitaja. Idha shams kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha jibalu suyirat wa idha isharu utilat wa hushirat. Halafu kule kakuelezea kwamba nini baadaye katika takwiri kasema nini? Kaelezea kwamba nini mambo haya yatatokezea ile baadaye, siku ya mwanzo, the first day, the first nini minutes za nini za maisha ya akhera. Akasema nini kule? Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitachanganywa na kiwiliwili, viliwili, alafu na wa idha suhufu nushirat, na madaftari yatakapo nushira, yatakapoenezwa na kugawiwa kila moja. Wa idha suhufu nushirat, au sio? Alafu wanatajwa malaika watakaofanya kazi hii, sio? Wa idha samaa kushitat wa idha jahimu suirat. Hapo tena imekuja nini mwisho huku nini? Alimat nafsun ma ahdarat, nafsi itajua wakati huo, baada ya kushapewa kitabu chake, kila mmoja akapewa kitabu chake. Sasa hivi vipi? Nenda zako tena kule kwenye alhaqa. Ukienda kule, fa amma man utiya kitabahu biyamini, namna gani kugawiwa? Atakaopewa mkono wa kulia, watu wa peponi hao. Utapokea mkono gani? Unasubiri nitapewa upande wa kushoto kulia. Pale ndio ile dakika ya mwisho ya hofu, mara unaona huo unakuja mkono wa kulia. Allahumma ja'alna min ahli yamin ya Rabb, Allahumma ja'alna min ahli yamin ya Rabb. Fama man utiya kitaba biyamini, amejiandaa kwa ajili ya dakika hii kuona mkono unakuja, malaika anipa mkono wa kulia. Ndio nimejiandaa sasa kwa ajili kitabu biyamini, fayaqulu ya fayaqulu ha um. Sheikh Jabir, Sheikh wetu akisalisha kule Abu Dhabi, akija katika Ramadhani asalisha tarawih alayhi salam, anakusomea Qur'ani tafsiri humo katika usomaji wake, na hilo ndo kubwa sana. Anasimama ha na huko ananyosha mkono. Hebu niambie, mtoto mwanafunzi kaja akatokea fasi katika klasi, anafika nyumbani cheti chake atakionyesha vipi? Atakionyesha je? Ha au tazama mama, baba, tazama imetokea fasi. Kinyume na yule mwisho ambao kitabu bishimali kushoto wara dhari, yule anasema anakwenda naichana kabisa, akiingia anaingia kama mwizi, ananyemelea, anatoka kule akitaka kusemeshwa neno anabadilisha maneno. Mwenzie ndugu yake kishaleta shahada, wewe cheti chako kiko wapi? Bado hujapewa leo. Si ndio inavyokuwa huko, hakuna bado hujapewa, ndio subiri kulia kushoto. Allahumma ja'alna min ahli yamin ya Rabb. Sasa ikiwa sura hii imetangulia kwamba alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, imetangulia kwamba kuna gepo hapa kipengele hakijatajwa katika Surat Infitar, imetajwa huku wa idha suhufu nushirat, na pale kurasa zitapo nini, zitapo kugawiwa na kutawanywa na kuenezwa kila moja kapo yake. Halafu basi sura hii ukitoka Infitar tunakwenda kwa dadake mdogo, idha samaa fatarat, idha samaa shaqat, kule kasema fa amma man utiya kitab, pale pale katika story wasa alima nafsu ma qaddamat wa akharat. Chukua hizi sura kwa tanasubu iliyokuwemo baina yao sura kule kasema nini? Ama man utiya kitabahu biyamini, anakupa nyongeza ya maalumati pale. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atafanya hesabu nyepesi kabisa. Ala, ukakuongezea maaluma, au sio? Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Hisaban yasira unajua ipi hiyo? Kwa lugha yetu ya kidunia hapa basi ndo balaa kubwa, neno baada ya neno. Na siku fulani, haya tuanze, ulipokuwa miaka 19 na mwezi mmoja, asubuhi yake siku fulani Jua lilipochomoza umeamka, umefanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, unaanza kukusanyiwa maovu yako maovu yako maovu yako. Siku moja tu ya jasho na kutoka jembamba, hebu na usiku wake na siku ya pili yake, haianze toka kubali kwako mpaka miaka 70 ulioishi au 65, siku baada ya siku, hesabu hiyo. Alafu baadaye mpaka unakuwa umshakata tamaa huko, hesabu yote kuna moto tunasubiri. Alafu Mwenyezi Mungu akwambia yote hayo uliyofanya nimekustiria, na nimekusamehe kwa sababu una mengi yale mema utajua. Una bwana yako mema, yalla ingia peponi. Hebu za hapo hapo na ndio hesabu ya sira ya shekhe. Wallahu aalam taban. Tunasema sisi kwamba nini, kwa namna leo watu wanavyosema kwamba nini, wanasema kwamba hiyo hesabu ya sira. Taban kuna watu hata hesabu haioni bighairi hisab, yadkhuluna janna bighairi hisab, hakuna hisabu wala sabiqa adhab wala nini wala sual wala chochote, moja kwa moja wanapitiwa ni hii. Taban na story yake hiyo, acha siku nyingine. Allahumma ja'alna minhu kama sabaqaka alayhi Ukasha, kulikuwa kisa alikuwa akielezea namna gani watu wale wanaoingia 70,000 bila hisabu bila chochote yani. Tayib, tuendelee sasa. Kwa hivyo amma fasala yasir wa yanqalibu ila ahli, anaelekea katika ahli yake, watu wa peponi wenziwe, masrura, katika furaha. Lakini amma man utiya kitabahu waraa dhahri, namna gani suhufu nushirat, namna gani alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Katika aya yetu hii kuna wengine watapokea kulia, wengine watapokea nyuma mgongo wao. Kuna kushoto bishimalihi, Surat Al-Haqqa, mkono wa kushoto, na wengine kushoto unakwenda unapinda mpaka nyuma huko, mpaka uisi bega linauma nauma kwa uzito wa kitabu na maasi mengi ndani yake. Allah, Mwenyezi Mungu tunaomba atughufirie kila jambo tulifanya, na tuwe na ikhlas katika ibada zetu na katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, at-taqwa wal khashya muhimu sana. Kwa hivyo ukitazama sura nyingine zilizokuwa karibu naye baada na kabla, inakupa picha zaidi ya alimat nafsun. Na alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Hapa asli ya neno tulisema jana kwamba ni alimat nafsun. Kwa nini alimat? Hiyo satalamu nafsun, sio itakuja itajua, ilishatokezea jambo hili bado, sio? Tayeb, kwa nini alimat? Limejua alimat kwa sababu ya idha wa idha wa idha wa idha, sio? Idha jaa nasrullahi, idha jaa, ndio kwa hivyo tunaona idha shamsu kuwirat, idha samau infatarat. Idha fi'il madhi imekuja past tense, na kusudio biqasdi of future, mustakbal. Kwa hivyo idha hivi alimat, bimaana atajua, sio amejua. Idha hadathat hadhihi al-umur alimat nafsu, nafsi itajua, na itajua ilmu yaqini, itajua ilmu yaqin, kwa sababu siku hiyo alimat ilmu yaqin, kwa sababu siku hiyo kwanza yurafu almujrimuna bisimahum, au watajulikana mujrimuna wakosefu wale wenye kuna motoni kwa alama zao za usoni. Na wujuhu yaumaidhin yauma tabyadhu wujuhu wa taswaddu wujuh, nyuso zitakuwa nyeusi zitasawijika na nyuso zitakuwa nyeupe za watu wa peponi. Wanajulikana, atajua wala hajui, kwa ile namna alivyo tu utajua mtu. Wujuhu yaumaidhin musfira dhahika mustabshira, asio zina bashasha, zina nawiri, zina ngojea rehma za Mwenyezi Mungu na radhi zake, zinakuwa zina furaha furaha sana, dhahika mustabshira, nabashir kwamba nini, kwamba pepo inawasubiri. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, nywele timtim, mijiso meusi. Fa amma alladhina swadat wujuhum, wale waliokuwa Nyuso zao zimesajika. Akafartum baada imanikum, mmekufuru nyinyi baada ya kuwa na imani, baada ya kuisha kupewa hidaya yote mkaikataa. Kwa hivyo ukitazama yaumaidhin tu'radhun la takhfa minkum khafiya, tumesoma hiyo siku hiyo mtawekwa mbele ya nini katika maaradhi na exhibition, maonyesho, nyote mtasimamishwa pale, mkurubishwe mbele ya Mola. La takhfa minkum khafiya, hakitofichika jambo lolote, au sio? Na pia kwamba siku hii yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar. Nduguye aya alimat nafsun ma qaddamat wa akharat yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, ataambiwa binadamu siku hiyo aliyotanguliza na aliyochelewesha. Na tunasoma pia katika aya nyingine, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, katika Surat Ali Imran mwanzo mwanzo, sijui aya 30 sijui ngapi. Yauma tajidu, siku utakayoona, kullu nafsin, kila nafsi. Na hii kullu nafsin bimaana nafsi zote za watu wote, kila moja katika nafsi mufrad. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, nafsi mufrad, lakini nafsi mufrad biljins ikiwa ni aina, nafsi ya aina inachukua watu wote, na kwa hivyo wote kama hali kama hiyo. Na hii aya kama hizi ziko nyingi, kinyume na nafsi inapotajwa kwamba ni nafsi moja tu, kama inavyoambiwa ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe ule nini, au sio, irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako ukiwa nini, wewe mwenyewe umeridhika na umeridhisha. Kwa hivyo ukizama nafsi hapa inapokuja ikaelezea tuna nafsi kama kullu nafsin dha'iqatul maut, ikiingia na kull inakusudia nafsi zote na kila moja. Na nafsi mara nyingi ikija ma qaddamat wa akharat kwa mfumo ni nakira tufidu al-umum, wanasema ikiwa nakira nafsi haijatiwa al-nafs alif lam, inakuwa ni kusudio ni general kwa kila moja. Kwa hivyo ikiwa watu watajulikana, naye mwenyewe atajua ilmu yaqini anakwenda wapi, wama alaiha min alamat, alama zilizokuweko nyusoni mwao. Wanahshuru almujrimina yaumaidhin zurqa, na tutafufua mujrimina siku hiyo wakiwa nini, mijiso yao macho yao yapiga buluu kabisa, zurqa, alama hiyo moja. Yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu binnawasi wal aqdam, wanajulikana kwa sima, alama zao walizokuwa nazo. Ukimwona tu mtu unajua mtu wa motoni, na zenye bashasha na furaha, nyuso za peponi zinajulikana tu. Watakamatwa binawasi vichwani na miguuni. Unajua mkono mmoja ukamata mtu kwenye kichwa na mkono mmoja kama mtoto mdogo ukichukua ukakusanya miguu miwili ukamkamata mkono ukamvurumisha huko. Yukhadhu mujrimuna yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu binnawasi. Annasiya hii sehemu ya mbele ya bongo, nawasi nasiyatin kadhibatin khatia, katika sura Iqra kule, binawasi wal aqdam, alafu uvurumishe motoni. Kwa hivyo unajulikana alama, unajua kila mmoja atajua, yauma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairin muhdara. Siku atapoona yule nafsi kila cha kheri alichokifanya kimehudhurishwa, wama amilat min su, na yote aliyofanya maovu pia yote yanahudhurishwa siku hiyo. Tena baada ya kusha kujulikana wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo zina bashasha, zina furaha, zina nawir. Ila rabbiha nadhira, vikimtizama Mola wao, Mola wao mlezi. Kwa hivyo utajua tu, kila mmoja atajua, kila mmoja atajua na kwenda wapi siku hiyo. Na Alimat nafsun ma qaddamat min amal, mahdhuf, haijatajwa. Alimat nafsun ma qaddamathu, unaweza kuitia dhamiri yake, ma qaddamat min amal wa ma akharat min amal. Kitu gani aliyotanguliza na kuakhirisha? Si amal, lakini nataka kutajwa hapa na hali. Kwa hivyo ukizama alimat nafsun ma qaddamat min amal wa ma akharat min amal, unajua mwenye bila kutia amal utaharibu utamu. Wacha hivyo, kama utaki kutia min amal ukatia moja tu, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat min amal, zote changanya pamoja uitie min amal moja. Taib, hutaki hivyo, usitaje amal, tia dhamiri yake. Alimat nafsun ma qaddamathu wa ma akharathu, ndio asli hiyo. Ya utaje min amal au taje he dhamir ya amal, na kila mmoja ipe haki yake. Alimat nafsu ma qaddamat, hivi imepungua, kuna kitu mahdhuf imepunguzwa, lakini yatosha kupata maana, kwa sababu unavyosema lakum dinukum waliya dini, waliya dini, wa idha maridtu fahuwa yashfini, nasema fahuwa yashfin, lakum dinukum waliya din, kwa mfumo ulioanza juu huko, kul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun. Inapatikana zile fawasil kwa namna moja. Fawasil maana vilivyomalizia aya, vimalizavyo aya. Sasa hapa ukitaka kwa kuikamilisha kama tulivyosema, itie min amal mara mbili au min amal mara moja au tia dhamir dhamir. Alimat nafsu ma qaddamathu wa akharathu. Hebu niambie, ukitia huu hapa si umeharibu vibwagizo la sisi vibwagizo nini nasema ni vikamilisho vya aya. Zimeshataja aya nne kule, idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat, ta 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 ta, alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Toa hu, toa min amal, toa kila kitu, maana imepatikana na balagha ya lugha, au sio Sheikh? Kwa hivyo utaona raha yake. Hii ni mfumo mmoja, alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Taib, nafsi itajua, naam, itajua kila kitu. Na nafsi tumesema ni jinsi nafsi albasharia, nafsi ya binadamu itajua kila kitu. Hapo tena ataanza nini? Kujilaumu. Ishajua lawama chungu zima atakuwa nazo, atajuta, kwa nini asifanye hichi, kwa nini asifanye hichi, kwa nini ma alimat nafsun ma qaddamat, aliyotanguliza, wama akharat, na aliyosaza akaiwacha nyuma. Ma qaddamat min amalin salihin wama akharat min amalin salih, moja katika tafsiri, yale aliyotanguliza katika amali njema na majuto yake pale nini, nitaka nifanye hivi siku ile nikawacha, leti bora ningelifanya. Anajuta kila alichokisaza asikifanye, maakharat, kaiakhirisha, akaondoka duniani asifanye, yandam. Na hii taksir ibn Adam, bin Adam, kullu bin Adam muqassir, taksiri, ana upungufu katika amali zake, na atakuwa na majuto makubwa siku hiyo, kwa nini asifanye hivi, kwa nini asifanye hivi, kwa nini asifanye hivi. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, yandam, kwa sababu nadam kubwa zaidi, na hasa kuna motoni ndo kabisa. Ya laitani qaddamtu lihayati, si ndio tunavyosema, ya laiti ningetanguliza ya kheri kwa ajili ya maisha yangu. Haya sio haya, hii sio haya, hii ni haya muzawari hii, mataa alghurur tu hii, starehe za udanganyifu. Lakini maisha, fa inna alaisha aisha alakhirah wa inna alaisha aisha alakhirah. Hapo ndo kwambia Mwenyezi Mungu anakupa ile picha ya kwamba inna dara alakhirah la hiya alhayawan, sio hayawan mnyama. Ondoka hapa hayawan wewe mnyama. Hayawan ile taadhim ya kilma alhaya, maisha. Ukitia an unaadhimisha kitu, Mubalagha katika ile noun, katika ismu unatumia alhaya, alhayawan, maisha ya hali ya juu kabisa hayawezi kuwa hapa duniani ila ya peponi tu, ya milele, ya starehe, hamna tabu, hakuna kuumwa, hakuna kwenda chooni, hakuna nini. Hiyo ndo hayawan manake. An ukitia katika neno na ut kubaligh, kufanya kubwa, jabbar, jabarut, ufalme mkubwa, malakut, rehma kubwa, rahman. An na ut viongezo vinavyotiwa katika neno, katika ism, kuonesha utukufu, mubalagha katika ile sifa. Rahma, lakini Rahman, na wakati mwingine anakuja Rahim, lakini an na ut. Taghut ni taghia, taghut amepindukia tughiani yote mpaka kafika ushetani. Kwa hivyo taghut wakaita mashetani pia, sio? Hana kheri yote na adui kwenu. Kwa hivyo hapa ma alimat nafsu ma qaddamat min khairin wa akharat min khairin. Kwa nini kawacha najuta? Kwa nini sisali usiku sana? Kwa nini sitoe sadaka kadhaa? Pesa zimekaa mpaka zimechukua, nimehangaika tabu, jasho limenitoka kuchuma, nimewachia watoto waenda kuhuni tu na kufanyia mchezo. Pesa umezipatia tabu katika kuzichuma na zitatumika kwa njia ya madhambi, na wewe sababu, na yote kwa sababu hujalea vizuri, umeshughulika na pesa, wewe mwenyewe umefanya amali njema, lakini pesa zile zitakuwa katika hesabu yako upande wa kushoto. Sasa mizani mkono wa pili huku. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabb. Kwa hivyo alimat insanun min amalin salih wa sayyi ma qaddamat, mema na mabaya, wa ma akharat min salih wa sayyi, yote inaweza kuwa amal salih peke yake, inaweza kuwa salih na sayyi na maovu pamoja. Kwa hivyo inaweza kuwa alimat nafsu ma qaddamat min awwal umrihi, mwanzo wa umri wake, wa akharat min akhir umrihi. Naam, inaweza kuwa pia binadamu alimat nafsu ma qaddamat min at-ta'a wa akharat, akapuuza mambo nini ya maasi na nini, atajua. Alimat nafsun ma qaddamat min maasiya, pia atajua, na mingine alitaka afanye lakini hajafanya, wa akharat, kapuuza, alhamdulillah amefariki, hajawahi kufanya ile baya. Kwa hivyo alimat nafsun ma qaddamat wa akharat inaleta maana nyingi sana. Na katika vitendo vyako tunajua mambo matatu yale ambayo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalath, amalu inqata khalas, hana amal tena basi, illa min thalatha, mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaka aliyoacha, kajenga msikiti, kachimba kisima, kafanya nini, kajenga madrasa, kafanya jambo la kheri, ikawa watu wanaendelea kutumia na thawabu zake zinaendelea hata akiondoka duniani. Hii maakharat, wengine wanasema inaweza kwa maana hiyo, au nini, ilmun yuntafau bih, ameacha ilmu ikawa watu wamepata manufaa. Kwa hivyo na wale wanafunzi wake wamesomesha wengine, wakawa wanafunzi na wanafunzi wanafunzi, akina Imam Shafi, kina Imam Hanbali, Imam nani, hawa wanafunzi wao ngapi, vitabu vingapi vimetungwa, karne ngapi zimepita, wanaendelea kuchuma mpaka siku ya Kiyama kwa ilmu yao ndio sasa ilmu yuntafa bih. Wa waladun salihun, mtoto mwema, yad'u lahu, dua zake zinakwenda zinakwenda. Kwa hivyo amali ma akharat, ameacha kafanya mema, khalas kaondoka duniani, mema yake yanamchumia tu, yanaendelea tu katika hesabu yake kuingia na ataonesha yote yale maakharat. Kwa hivyo unaweza kwa hivyo, lakini pia katika hadithi ya Mtume yenye kusema kwamba yoyote man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayefanya jambo lolote la kheri, falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, ana ujira wake, atalipwa malipo yake na amali kila aliyefanya jambo lile baada yake inaendelea. Mama akharat, wachukua maana hiyo wengine, min khairin min ghairi an yanqus min ujurihim shay, wale waliofanya haipungui kitu katika ujira wao, sio kama inagawiwa hapa, wewe chukua chako na kama hicho, na yule aliyokianzisha sunna ile nzuri ataendelea naye kupata. Waman sanna fil islam sunnatan sayyi'a, kinyume chake, na atakayefanya jambo bovu, Kana alaihi wizruha, dhambi zake atabeba yeye kwanza alichokifanya, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na dhambi za wale waliofanya jambo lile baada yake, min ghairi an yanqus min awzarihim shay, bila kupungua katika makosa yao. Hivi ndivyo watakavyokuwa. Kwa hivyo unawacha jambo jema, jambo lile jema linakuchumia, ma qaddamat wa akharat. Tasimama hapa inshallah, kwa sababu time ishafika, tunaendelea kutoka aya hii na kwenda aya ya pili inshallah. Wallahu a'lam.